Sehemu ya sita, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Mama Irene alikuwa ndo ameshatoka kule kituo cha polisi na alikuwa anarejea kule hospitali kwa ajili ya kuungana na mwanaye pamoja na mumewe. Je, ni kitu gani kitajiri huko? Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye naye anapatikana kwa 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi inapatikana kwenye application yote kabisa season 1 pamoja na hii season ya pili. Leo tuko episode ya 7 hapa, lakini huko kwenye application imekwisha kabisa yote. Cha kufanya ni ku-download tu application ya SMX app, ambayo hii utakutana na simulizi nyingi kama ambavyo nimekueleza hapo. Mawazo ya Mama Irene yalikuwa ni tofauti kabisa na ukweli. Maana mara baada ya kutoka pale polisi na kuona kwamba muda ulikuwa umeshakaribia saa 4, Irene pamoja na babake walipata wazo la kwenda ubalozi wa Mbogolendi, ambako huko walipowaulizia wale wapelelezi wakaambia kwamba bado hawajarudi kutoka huko ambako walikuwa wameenda. Lakini ngoja kwanza tumuite mmoja kati ya wafanyakazi wa hapa ambaye ni Mtanzania, labda anaweza kuwasaidia kuwaeleza juu ya huyo kijana ambaye mnamtafuta. Alishauri vile mmoja kati ya wale polisi wa pale. Ni kweli kabisa kijana, itakuwa ni vizuri sana, alizungumza pale Dr. Simon. Na kumbe wewe ni mfalme? Aliuliza vile Tausi kwa mshangao kweli kweli. Mfalme akatabasamu kidogo. Na tena nina muda mchache sana hapa, inabidi tuondoke pamoja, natakiwa kwenye kikao cha kutaja siku ya kuwatambulisha kwa wananchi wangu pamoja na dunia kwa ujumla, alizungumza vile mfalme Eugene. Na hapo Tausi alikumbuka siku ambayo Patricia alikuwa anabadilisha channel ya TV iliyokuwa inaonyesha habari za Mbogolendi. Hapo Tausi alimtazama tu Patricia kwa macho aliyojaa hasira kweli kweli. Yaani Patricia, na maana kwamba siku zote mlikuwa mnamjua kijana ni nani? Aliuliza vile mama Eric anaita Tausi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira na mchanganyiko wa mshangao humo humo. Hapo Patricia alibakia tu ameinamisha kichwa chake chini na huku shangazi yake alikuwa anaendelea kujikohoza tu na kuingia ndani muda ule. Ina maana kwamba ndio wale ambao niliwakuta kule Matogoro ambako ulikuwa unaishi kipindi kile? Aliuliza vile mfalme Eugene kwa mshangao kweli kweli. Ndio, ni hawa, na tena hawajawahi kabisa kuniambia hata mara moja, alizungumza vile Tausi, na huku alikuwa anaanza kumuongoza mfalme ndani ya nyumba ile ya Mama Bagia. Walikuwa wanafuatiwa na walinzi wawili. Kwa nini wanafanya hivyo? Huyu si ulisema kwamba ni shangazi yako? Alikuwa anauliza vile mfalme kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anakaa kwenye kochi la mtu mmoja. Ndio, ni shangazi yangu kabisa, ndio yule ambaye nilikwambia alikuwa ananinyanyasa sana. Nafikiri unakumbuka jinsi nilivyokusimulia, alizungumza vile Mama Bagia, na huku alikuwa anaanza kuandaa chai pasipo kujali hata kuloa maji ambayo alikuwa nayo, ambayo haya alikuwa amemwambukiza hata mfalme kifuani mara baada ya kukumbatiana. Lakini Eugene akamdaka mkono Tausi. Sikiliza Tausi, muda umetutupa mkono sana, nenda kaoge haraka kisha tu kaungane na Eric kwa sababu atakuwa anatusubiri sana huko, alizungumza vile Eugene kwa sauti ya upole na utulivu iliyokuwa inaonyesha wazi kabisa alikuwa amejawa na furaha. Sawa basi, ngoja nikaoge haraka, alizungumza vile Mama Bagia na kukimbilia kule bafuni. Usisahau Bagia, nitakula kwenye chakula cha mchana, alisisitiza vile mfalme aliyekuwa anaonekana kujawa na furaha muda ule. Eti baba Tausi amekuambia kwamba mimi naumwa? Aliuliza vile shangazi yake na Tausi kwa sauti ambayo usingeamini kabisa kwamba yeye ndio aliyekuwa anazungumza kule nje kusema kwamba Tausi hayupo, ndio yule ambaye alikuwa anauliza eti Tausi ni nani? Hilo utajua mwenye Tausi kitu gani cha kufanya, alijibu vile mfalme, na kilipita kimya kidogo, yakisikika maji yalikuwa yanamwagika kutoka kule bafuni tu. Lakini baba, usiondoke na Tausi, sisi ni ndugu zake, tunaishi hapa, tunamtegemea yeye tu, alizungumza vile tena shangazi, na huku Patricia alikuwa anaibuka pale sebuleni na kuongezea pia, alafu mjomba akisikia atakasirika sana, wala usiondoke naye, alisisitiza vile zaidi Patricia. Sasa basi, wakati ule polisi akiwa anafanya mpango huo, mara akatokea mmoja kati ya wafanyakazi ambaye huyu alikuwa anatoka nje na gari lake aina ya Toyota Wish. Niaje kaka, unaelekea wapi?
Aliuliza pale ule polisi ambaye alikuwa anataka kwenda kumtafuta mfanyakazi mmoja wa pale ubalozini. Naenda kutafuta chai bwana, si unajua tena mida hii ya chai, alijibu pale ule jamaa na kutaka kuondoa gari. Sasa Sanie, hebu msikilize kwanza yule dokta hapa alikuwa na shida kidogo, alizungumza vile ule polisi, na hapo Hasani Jumanne akamtazama Dr. Simon. Oh bwana dokta, sikuwa nimekuona kabisa, alizungumza vile Hasani, na huko alikuwa anaondoa gari pale langoni na kuliegesha gari, na kisha alishuka na kusogelea pale ambapo Dr. Simon na mwanaye walikuwepo. Niambie dokta, najua wewe huwezi kunifahamu lakini mimi nakufahamu vizuri kabisa, alizungumza vile Hasani Jumanne akiwa anampatia mkono Dr. Simon ambaye alitabasamu kidogo mara baada ya kuambiwa vile. Huwa najilaumu sana kwa kutokuwafahamu watu wote ambao wananifahamu. Yaani maana leo ningekuwa nimeshamaliza shida yangu mapema kama ningekuwa nakufahamu, alizungumza vile Dr. Simon, huku Irene alikuwa anaonekana kutabasamu kidogo. Alikuwa anaingiwa na tumaini la kusaidiwa kumpata mpenzi wake Eric. Shida ni nini mzee wangu tena? Aliuliza vile bwana Hasani Jumanne akiwa amesimama karibu kabisa na dokta. Aise, shida ni kwamba kuna kijana mmoja jirani yangu pale na ni mtu wa karibu kabisa na familia yangu, lakini pia ni rafiki kabisa wa mwanangu, alizungumza vile Dr. Simon na kumwonyesha Irene ambaye alitabasamu kidogo, na huku Hasani alikuwa na mezia moyoni tu. Ukweli niliwatuma shambani majuzi hapa, lakini kitu cha ajabu ni kwamba jana amerudi kutoka shambani, wakaja wa jamaa fulani wanne wakamkamata. Tulizani kwamba ni polisi, lakini tulipowatafuta polisi tukaambiwa kwamba hahusishwi kabisa na wizi wa vitu vya makumbusho ya Mbogoland, na waliomkamata ni wapelelezi wa Mbogoland. Sasa tulikuwa tunahitaji kuonana na wale wapelelezi ili kujua tunamsaidiaje, maana tuna uhakika kabisa ule kijana hawezi kushiriki wizi kama huo, alizungumza vile Dr. Simon katika maelezo yake mbele ya Hasani. Dokta, kabla hujaenda mbali sana, ni kwamba hapa hakuna sehemu ya kuhifadhia wahalifu, na isitoshe sijasikia kabisa habari za kukamatwa kwa mtu yoyote ule jana, lakini tumejulishwa kwamba kuna wezi wamekamatwa leo na wako polisi, mmoja wao akiwa na kijana mmoja ambaye anajihusisha na biashara za vifaa vya michezo anaitwa Jafari, alizungumza pale Hasani, na hapo Dr. Simon akajikuta akiwa na tabasamu na huku alikuwa anamtazama mwanae. Kwani ndo yule Jafari ambaye anayemtajataja sana mama? Aliuliza pale Irene kama vile alikuwa amependezwa na habari hizo hivi. Nani mwingine? Ndo huyo huyo tu mwanangu, macho yako yako sahihi kabisa. Ndio maana naamini kwamba Eric hajaiba chochote kabisa, alizungumza pale Dr. Simon akiwa anaonyesha kufurahishwa na ile habari ya bwana Hasani ambaye ni kama alishtuka kidogo mara baada ya kusikia jina hilo. Unasema kwamba huyo kijana mnayemtafuta anaitwa nani? Aliuliza pale Hasani akiwa anazuia mshtuko wake usionekane wazi wazi kabisa. Anaitwa Eric. Eric kijana, alijibu vile Irene akiwa anainua matumaini yake pengine wangepata ufumbuzi kidogo. Mnakaa na Isidi Famwe? Aliuliza vile Hasani kama vile kuna jambo alikuwa amekumbuka hivi, na huko dokta na mwanaye walikuwa wanatikisa kichwa kukubali kwamba walikuwa naishi Sidi Farm. Dokta, unaishi na binti mmoja mfupi hivi halafu ni mnene? Aliuliza pale Hasani akiwa anaonyesha kwa mfano hivi. Huyo ni mtoto wa dadangu anaitwa Margaret, na tena jana amepata ajali akiwa anatoka matembezi yake, alijibu vile Dr. Simon, huku yeye na mwanaye walikuwa wanamtazama usoni tu bwana Hasani. Sina uhakika sana, lakini hebu ngoja kwanza tufanye kitu kimoja. Niachie nambari yako ya simu na wewe chukua nambari yangu ya simu. Lazima tutapata jibu tu, alizungumza vile Hasani, na kisha walipeana namba za simu na kuagana nao kwa Dr. Simon. Alikuwa anamsisitiza sana kwamba Eric sio mwizi wala hana tabia hiyo ya wizi. Irene alimwomba baba yake ampeleke nyumbani akazungumze na mama Eric kuhusu ukweli wa zile bangili kusudi wajue namna ya kumtetea Eric pindi watakapohitajika kufanya hivyo. Hapo Dr. Simon aliongoza gari kuelekea Seed Farm kuonana na mama Bagia. Mama Irene mara baada ya kushuka kwenye gari lake ambalo alikuwa ameliegesha kwenye maegesho pale NPF nje ya jengo la hospitali yao, akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mume wake, yani mganga mkuu. Alikuta hakuna mtu. Alitoka na kisha kuelekea kwenye ofisi ya dokta ya watoto yani Irene, na alikuta hakuna mtu. Mama Irene alitoka na kwenda kwenye wodi ya VIP ambako alikuwa amelazwa Margaret, akamkuta amelala fofofo muda ule. Habari za nyumbani dada, naona leo wote mmechelewa sana kuja, alizungumza pale nesi mmoja aliyepokea zamu ya kumsimamia Margaret mara baada ya yule mwingine wa asubuhi kwenda kupumzika. Ni majukumu tu. Vipi huyo Margaret amelala muda mrefu? Aliuliza pale mama Irene huku akiwa anamtazama Margaret ambaye alikuwa amelala tu. Sio muda mrefu sana amechomwa sindano ya usingizi maana ameleta. Sio muda mrefu sana amechomwa sindano ya usingizi maana alikuwa analeta usumbufu hivi.
Anataka kurudi nyumbani, anadai kwamba anataka kumwahi mpenzi wake Irene asije akamuwahi. Yana anazungumza zungumza tu. Alizungumza pale yule nesi na huku alikuwa anacheka wakati mama Irene alikuwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Anawazimu sana huyo mtoto eh. Irene amchukulia mwanaume gani? Aliuliza vile mama Irene kwa mshangao kweli kweli wa dharau. Atakuwa amechanganyikiwa pengine, maana anataja jina moja hivi sijui nani vile Eric sijui nani nani. Alikuwa anasema eti jamani niachieni wai kabla Irene hajamuwahi Eric. Wakati mwingine alikuwa analia kwamba ameumia mguu, sijui kama Eric atampenda. Ndio maana tukaona kwamba tumchome tu sindano ya usingizi apumzike. Alizungumza vile yule nesi bila kujua kwamba mama Irene alikuwa hapendi kabisa kusikia jina hilo, na hisi alikuwa anaona bora kutani hata na kinyesi kuliko kulisikia jina hilo. Achana na upuzi huo. Hebu niambie Dr. Simon pamoja na Irene wameshafika hapa tayari? Aliuliza vile mama Irene. Kule nyumbani kwa mama Eric mazungumzo yalikuwa yanaendelea tu. Halafu mjomba akisikia umeondoka naye atakasirika sana. Wala usijaribu kabisa kuondoka naye, alisisitiza vile Patricia. Na hapo mfalme Eugene aliinua uso wake na kumtazama Patricia. Kumbe baba yake yuko hai? Aliuliza vile mfalme kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa na tabasamu hivi. Ndiyo, sio baba tu, hata mama yake yuko hai na tena huyo ni mkali hataki kabisa ujinga, alisisitiza vile shangazi. Na hapo mfalme aligeuka na kuwatazama wale walinzi wawili. Mnitieni huyo mpelelezi tuliyemkuta hapa Songea, alizungumza vile mfalme, na haraka sana akaja yule mpelelezi. Sikiliza, kuna mambo ya kufuatilia hapa Songea kabla mjarudi nyumbani. Maelezo yote mtapewa na maelezo yote mtapewa, kwa hivyo mtatafuta mwenyeji mmoja ambaye atawaongoza kutimiza hayo maagizo, alizungumza vile mfalme. Na wakati ule mama Bagia alikuwa anaonekana akiwa anapita haraka kutoka kule bafuni na kuingia chumbani, na kwa kina Patricia walikuwa hawajui kabisa mfalme alikuwa anataka kutoa maamuzi gani. Yani hauna haja kabisa hata ya kuwatafuta, maana hawawezi kabisa kukubali uondoke na Tausi, maana walichukia sana walipompatia ujauzito na hukumhudumia kabisa. Yani bila sisi hapa wasingeweza kabisa kumsamehe hata huyu binti yao, alizungumza pale shangazi. Lakini sasa mfalme ni kama hakuwa na haja ya kumsikiliza hivi. Dakika 10 baadaye Tausi alitokeza pale sebuleni akiwa amevalia gauni fulani nzuri sana jipya ambalo hili siku zote alikuwa analitunza kwa umakini mkubwa sana, kwamba atalivaa siku akikutana na kijana. Japo lilikuwa ni gauni la kizamani, lakini lilikuwa linaonekana vyema juu ya mwili ambao ulikuwa umeumbika vizuri sana wa Tausi. Wow. Kweli wewe ni malkia wangu. Wewe ni malkia wa Mbogoland na umependeza sana mpenzi wangu, alizungumza pale mfalme, na huku alikuwa anainuka na kumsogelea Tausi na kisha kumkumbatia. Nashukuru sana kama unaniona bado ni mzuri, alizungumza pale Tausi wakiwa wamekumbatiana bado, na kisha waliachana na kushikana mikono wakianza kutoka nje. Baba, mbona sisi unatuacha? Mimi naumwa, nahitaji msaada wenu, alizungumza vile shangazi, na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kochi ambapo alikuwa amekalia. Hapo ni kama walimkumbusha kitu Tausi ambaye huyu alisimama na kugeuka. Shangazi, kabla sijaondoka naomba na nyie muondoke kabla yangu hapa nifunge milango yangu, alizungumza vile Tausi ambaye alionekana wazi kwamba hakuwa anatania, maana alikuwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli, huku akiwa anamtoa mfalme nje na kisha akarudi ndani ambako huku akina shangazi walikuwa wanatazama na kwa mshangao tu wa kutoamini walichokuwa wanakisikia kutoka kwa Tausi. Lakini kweli Tausi, unamfanyia hivyo shangazi yako kabisa bila huruma yoyote ile? Aliuliza vile Patricia kwa sauti ya kinyonge iliyokuwa imeambatana na mshangao hivi. Nyinyi mna huruma na mimi nyie? Hapana, mmezidi. Naomba muondoke nifunge nyumba yangu kabisa. Safari hii Tausi alizungumza huku akiwa anaingia ndani na kuchukua ile mifuko ya shangazi na Patricia na kisha kutaka kuitupa nje. Malikia, naomba nikusaidie, alisikika vile mmoja kati ya wale walinzi, na kauli hiyo iliwashangaza kuanzia Tausi mwenyewe mpaka akina shangazi na Patricia. Hapana Tausi, najua amekufanyia maovu mengi sana, lakini hupaswi kulipa mabaya. Waachie tu wajiuguze na kesho atarudi kijijini. Na kuhusu mambo mengine nitamwagiza balozi wasimamie pamoja na wapelelezi ambao watasaidiana na rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye hapo Matogoro, alizungumza vile mfalme kwa sauti iliyojaa busara ya hali ya juu kweli kweli, akiwa bado tu ameshikwa na butwaa. Tausi akaiachia ile mizigo yake na shangazi na kutoka nje kumfuata mfalme, kisha wakaelekea kwenye magari. Sasa baba, unatuachaje? Maana hatuna hata pesa ya kula, aliuliza vile shangazi, na huku alikuwa anakohoa kigonjwa gonjwa hivi. Mtakula mlichokuwa mnalima, alijibu vile Tausi, na wakati ule ule mfalme alikumbuka jambo. Oh, kuna kitu nimesahau, alizungumza vile mfalme, na hapo mama Bagia alikimbilia ndani kwenda kuchukua ile deli la Bagia. Aliingia nalo kwenye gari na mfalme akabadili harufu na kuipoteza ile perfume, ikatawala harufu ya Bagia.
Magari yaliondoka na huku shangazi pamoja na Patricia walikuwa wanasindikiza kwa macho tu ndani ya gari. Kitu ambacho msikilizaji ulikuwa ukijui ni kwamba Tausi mawazo yake yote ilikuwa ni kwamba ile ilikuwa ni safari ya kwenda na kurudi tu, ndio maana alikuwa hajabeba hata nguo moja ya kubadilisha. Hebu nieleze malkia wangu, nasikia Eric sasa ana mchumba? Aliuliza vile mfalme akiwa anashika kidogo. Ni kweli kabisa mpenzi, ana mchumba wake mzuri tu na tena wanapendana sana. Sidhani kabisa hata yule binti atapata usingizi kwa kutoweka kwa Eric leo, maana wao wanadhani kwamba amekamatwa na polisi. Alizungumza vile mama Eric akiwa anaonekana kutokutulia kabisa. Pengine alikuwa anatamani aonekane na watu waliokuwa wanamfahamu nje, lakini hakujua kabisa kwamba swala hilo lilikuwa ni gumu sana kwa muda ule, kwa sababu huyu ambaye alikuwa naye alikuwa sio mtu wa kuonekana hovyo. Yaani kama ujio wake hapa Songea ungetangazwa, basi leo mji huu wa Songea ungekuwa unapigwa deki mpaka barabarani. Okay, naomba basi nieleze sifa zake huyo Irene anayesema kwamba ni mchumba wa Eric, ili kusudi nione kama anafaa kuwa mchumba wa mtoto wa mfalme. Alizungumza vile mfalme wakati wakiwa wanaikaribia barabara kuu ya lami, na ndio wakati ambao walikuwa wanapishana na gari moja dogo Toyota Vitz ambalo hili lilikuwa linaelekea kule ambako alikuwa anatoka wao, na huko mama Eric alikuwa anajitahidi kuwatazama walioko kwenye gari hilo ambalo alijua kabisa kwamba atakuwa ni Irene, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kabisa kuwaona kutokana na vioo vya giza vilivyopandishwa mpaka juu kwenye magari yote. Ndio huyu hapa anapita huyu, alizungumza vile mama Eric na kuanza kumweleza kuhusu sifa na tabia na uwezo wake Irene. Na huku safari ilikuwa inaendelea tu, na kitu ambacho mama Eric alikuwa akijui ni kwamba alikuwa anapelekwa uwanja wa ndege na kwenda kupanda ndege kwa mara ya kwanza kabisa. Mara baada ya kupata majibu kwamba mumewe pamoja na mwanaye hawajafika pale hospitali, mama Irene aliamua kutulia tu pale hospitali, na huku alikuwa anaendelea tu na majukumu yake ya kila siku, na huku alikuwa anawaza juu ya mambo mawili. Moja ilikuwa ni kuhusu ya Jafari ambaye alikuwa anafikiria kwamba ndiye mwanaume bora sana kwa mwanaye, ambaye licha kwamba alikuwa na jambazi aliyeiba vitu ambavyo mwanzo alizania kwamba Eric ndiye alikuwa ameiba, lakini pia kijana huyu alionyesha kwamba alikuwa hafai kabisa. Alikuwa amekutwa na wanawake ambao kwa masikio yake mwenyewe alikuwa amesikia wakisema kwamba walikutana na kukubaliana kwamba wanaenda kufanya uzinzi. Mshenzi sana huyu kijana, na wote ni mkosi tu wa huyu Eric huyu. Sijui hata ni kwa nini nyumba yetu tulijenga jirani na nyumba yao. Alikuwa anawaza vile mama Irene, huku akiwa anawaza pia kuhusu Eric mwenyewe yuko wapi, ama atakuwa amepeleka kwenye vituo vidogo vidogo vya polisi, maana wizi wa bangili ni mdogo tu. Hayo ndiyo yalikuwa na mawazo ambayo yalikuwa yanaendelea kunyanyasa moyo wa mama Irene. Alikuwa anatamani kuhakikisha Eric anaozea jela. Hakutaka kabisa kuona Irene anakuwa na Eric hata mara moja. Yaani sijui hata amewapatia nini hawa watoto hawa. Hebu ona hata Margaret. Naye anaweweseka tu anataja Eric Eric. Alikuwa anazungumza vile mama Irene ambaye kuna wakati alikuwa anazungumza peke yake tu kiasi kwamba manesi wake na wagonjwa walikuwa wanamshangaa tu pale hospitali. Irene pamoja na baba yake wakiwa wamepishana na magari mawili meusi Toyota V8 ambayo haya yalikuwa yanaelekea mjini, wakaenda moja kwa moja nyumbani kwao ambako ile tu wanasimama na kushuka. Irene akaongoza moja kwa moja nyumbani kwake na Eric kwenda kumuona mama Eric. Irene akiwa hajui kabisa kwamba mama Magia alikuwa amepishana naye njiani. Alipofika nyumbani kwake na Eric aligonga mlango mara moja. Alipoona kimya na kwa kuwa mlango ulikuwa wazi na pale nyumbani alikuwa ameshapazoea tayari, aliingia moja kwa moja tu ndani akiwa anachungulia jikoni. Hakumuona mama Bagia, akaelekea sebuleni ambako kabla hajafika akasikia kama watu walikuwa wanazungumza kwa kulaumiana hivi. Ona sasa mwanangu mwenzako huyu ameshabahatika. Alisikika vile shangazi akiwa anazungumza kwa sauti ya majonzi hivi. Ni kwa sababu yako wewe mama. Yaani ule taira wako yule asingeniharibia mimi maisha yangu hivi. Hapo Irene alitega sikio vizuri akiwa anafananisha sauti ile kama ni ya mama Eric ama ni ya yule mama yake mkubwa na Eric. Wala usimzigizie mwanangu Jose kabisa. Mwana mwezi wa Tausi aliweza kumzuia. Wewe uliponzwa na pombe zako ambazo alikunywa wewe. Hapo Irene akajua kabisa kwamba yale mazungumzo hayakuwa na faida kwake, akajitogeza pale pale sebuleni. Shikamoni, alisalimia vile Irene na kushuhudia akiwa anapigwa mkausho wa maana na kina shangazi ambao sura zao zilionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa na simanzi. Samahani, nilikuwa namuulizia mama Eric, alizungumza vile Irene kwa sauti ya pole ambayo ilikuwa inahitaji huruma kweli kweli. Wewe mtoto, kwani umekosa kitu gani mpaka unawang'ang'ania hawa wachawi na wezi wakubwa hawa? Aliuliza vile shangazi kwa sauti ambayo usingezania kabisa kwamba huyu ndiye alikuwa ni mgonjwa.
Hapo Irene akatulia akiwa anatazama chini na huko Patricia akadakia naye. Na tena mshukuru Mungu tu hujazaa naye huyu mbwa. Utafuta mchumba wale wetu, achana na yule mshenzi ule. Hapo Irene akawatazama vizuri wawili hawa ambao walikuwa wanaonyesha kwamba wanazungumza kitu ambacho hawatani kabisa. Yaani walikuwa wanamaanisha kile ambacho walikuwa wanazungumza. Samahani, lakini mimi nimemuulizia mama Eric, alizungumza pale Irene kwa sauti tulivu na upole kidogo. Mfuate huko alikwenda kuzurura huko, wala usitupigie kelele sisi hapa, alizungumza pale shangazi kwa sauti iliyojaa chuki kweli kweli. Lakini bibi, upaswi kabisa kufanya hivyo kutokana na umri wako uliopo. Sasa hivi nilitegemea ungekuwa ni mtu wa kutubu dhambi zako tu, alizungumza vile Irene, na kisha aliondoka zake akiwaacha kina Patricia na mama yake walikuwa wanamkodolea macho ya hasira kweli kweli. Irene mara baada ya kufika nyumbani kwao aliingia chumbani kwake na kisha kujifungia tu, na huku alikuwa anajaribu kupiga simu ya Eric ambayo ilikuwa inakosa majibu muda wote kwa sababu ilikuwa imezimwa kabisa. Na muda ule baba yake Dr. Simon alikuwa anaelekea hospitali. Nitakutafuta bila kuchoka mpaka nitakupata tu Eric, alikuwa anawaza vile Irene ambaye alikuwa anaamini kwamba Eric alikuwa katika wakati mgumu sana. Irene aliwaza sana mpaka alipitiwa na usingizi. Kule alikoenda kunywa chai Bwana Hasani hakuchelewa sana. Aligeuza ofisini kwao na kuendelea tu na kazi, na huku alikuwa anawaza jinsi ya kutafuta ukweli juu ya kukamatwa kwa kijana ambaye alikuwa anaitwa Eric, ambaye yeye alikuwa anahisi kabisa alikuwa ni mtoto wa Mfalme Eugene Eric Mbogo wa pili, mtu ambaye yeye alisoma naye chuo cha uongozi Matogoro. Hasani Jumanne akiwa anaendelea tu na kazi, mara akapokea ujumbe kutoka kwa sekretari wa balozi wa Mbogolendi kwamba alikuwa anaitwa ofisini kwa balozi huyo. Hasani aliacha kazi zake na kuelekea katika ofisi hiyo ya balozi haraka, ambako aliwakuta wale wapelelezi watatu ambao walikuwa wamebakia pale nchini. Ilikuwa ni mara baada ya yule mmoja kumpeleka Eric kule Mbogorendi. Bwana Hasani, kwanza kabisa salamu zako nyingi sana kutoka kwa Mfalme Eugene, alizungumza pale balozi akimsimulia Hasani kuhusu juu ya Mfalme Eugene, na alimwambia lengo la safari ilikuwa ni kuja kumchukua mwanamke ambaye alizaa na mfalme huyo. Na jana tulimpata yule kijana ambaye tulimtafuta kwa muda mrefu sana na sasa ameshasafirishwa kwenda Mbogolendi. Alizungumza vile yule balozi akiwa anasisitiza kwamba lile swala mpaka sasa lilikuwa ni siri, kwa hivyo hakutakiwa kabisa kumweleza mtu yoyote mpaka kijana huyo pamoja na mama yake watakapotangazwa siku ambayo itatajwa kwenye kikao ambacho kilitarajiwa kukaliwa saa 4 asubuhi siku ya leo, yani dakika chache tu zijazo. Na hapo ndipo Hasani alipata jibu kamili, japo tayari alikuwa ameshakosa pesa ambayo alikuwa amestahili mtu ambaye angeweza kutoa taarifa ya mahali alipo mwanamke ambaye alikuwa amezaa na mfalme huyo. Lakini jambo la pili, mfalme amekupatia jukumu la kuwa msimamizi mkuu wa mambo yafuatayo. Moja ni kusimamia ujenzi wa nyumba ambayo itajengwa kwenye eneo la Malkia Tausi. Lakini pili, kusimamia maagizo yatakayotolewa kuhusu huduma na mambo mengine kuhusu familia ya Tausi. Kwa ufupi ni kwamba utakuwa unasimamia mambo ya familia ya malkia huyu huko Tanzania. Alizungumza pale balozi akiongeza kwamba kwa sasa atashirikiana na upelelezi wake kuhakikisha wanafika kijijini kwa kina Tausi na kuwachukua wazazi wa Tausi ili nao pia wapelekwe kule Mbogolendi wakashuhudie jinsi mjukuu wao anavyokuwa mfalme. Na huko alikuwa anasisitiza kufanyika kwa haraka sana safari hiyo ya kijijini kwa sababu mfalme leo ndio atataja rasmi kabisa siku ya kumtangaza mrithi wa kiti chake hapo baadaye. Bwana Hasani sasa alikuwa ameshapata jibu la kumpatia Dr. Simoni, lakini ilikuwa ni vigumu sana kumpigia simu na kumweleza ukweli halisi kwa sababu muda wote tu alikuwa na wale jamaa, na huko alikuwa anajua kabisa kwamba lile swala lilikuwa ni la siri kubwa sana, lakini pia alijua kabisa kwamba akichelewa kumwambia itakuwa ni maumivu makubwa sana kwake pamoja na msichana Irene ambaye alikuwa ameonyesha moyo wa huruma kwa kijana huyu ambaye licha kwamba dokta, lakini pia alikuwa anampenda sana Eric ambaye alikuwa anaishi kwa kudharauliwa mpaka na mwanamke mwenye sifa mbovu kama Margaret, lakini yeye hakujali kabisa. Alimpenda sana kijana huyo bila kujua kwamba alikuwa ni mtoto wa mfalme. Na mbaya zaidi, utamaduni wa Mbogorendi ulikuwa ni lazima kwamba siku ya kutangazwa lazima kijana huyu achague msichana bikira kule kule ambaye huyu atakuwa ndiye mke wake na malkia wa Mbogolendi. Sasa itakuwaje kwa msichana Irene ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati kwa kijana yule ambaye alikuwa anampenda kabla hajafahamu kwamba kijana huyu ni mtoto wa mfalme? Hapana, lazima nifanye kile ambacho kinawezekana kusudi nifikishe huo ujumbe. Alikuwa anawaza pale Hasani, na huko alikuwa anachukua simu yake na kuanza kuandika ujumbe. Alikuwa anahakikisha kwamba mmoja kati ya wale wapelelezi aliyekaa naye siti moja ya katikati hawezi kabisa kuona kile ambacho alikuwa anaandika. Ukweli, safari ya Mfalme Eugene pamoja na Tausi Ni kama tunavyoweza kumuita Malkia Tausi, ilikuwa ni burudani kweli kweli. Maana ukiachilia mbali Tausi kwa ndio mara yake ya kwanza kabisa kupanda ndege, alikuwa ametawaliwa na uoga mkubwa sana ambao alikuwa nao. Alikuwa anahisi tumbo lilikuwa linapaya na kujaa, na pia yalimkuta kama yale ambayo alikuwa amemkuta mwanae Eriki. Maana alishuhudia wasichana warembo waliovalia vichupi pamoja na sedilio wakiwa wanaohudumia kwenye chumba kizuri mle ndani ya ndege, ambapo Mama Bagia hakuona aibu. Alikuwa anaonja kila chakula ambacho kilikuwa kinaonjeka, tofauti na Eric ambaye yeye safari yote alikuwa na mashaka juu ya tuhuma za wizi tu. Kwa hivyo huko ndo hakuna kabisa barabara. Alijaribu kuchungulia nje Tausi na kuona kwamba kulikuwa na mawingu pamoja na ardhi kwa mbali. Eugene alicheka kidogo, maana kutoka wanaanza safari maswali kama hayo ya kutua ushamba yalikuwa ni mengi sana, lakini hakushangaa kwa sababu alikuwa anajua maisha ya Tausi kutoka akiwa mdogo. Huku hakuna barabara, lakini kuna njia za kupita ndege tu, alijibu vile mfalme Eugene ambaye kichwani mwake alikuwa anawaza mambo mawili tu. Moja ilikuwa ni jinsi ya usiku wa leo utakavyokuwa mfupi kwake, na mbili alikuwa anawaza juu ya kijana wake Eric na mchumba wake. Ukweli yeye ndiye aliyekuwa mwenye mamlaka ya kubadilisha utamaduni wa kuchagua mchumba kama alivyofanya babake kipindi yeye akiwa anatakiwa kuchagua msichana. Lakini kilichomuumiza kichwa mfalme ni kwamba wasichana wa siku hizi wengi wanaangalia maisha bora tu na sio mapenzi. Na kwa kuwa mwanaye alikuwa ni mtoto wa mfalme ambaye muda wote atalisi kiti chake, ilikuwa ni rahisi sana kwa mwanamke yote kujifanya kwamba alikuwa anampenda kwa dhati. Lakini mbona hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anajua kutoka mwanzo kwamba Eric ni mfalme wa baadaye? Alikuwa anawaza vile mfalme. Ndege ilikaa hewani kwa dakika 15 tu na kisha iligusa ardhi ya nchi ya Mbogolendi. Mapokezi pale airport upande wa VIP yalikuwa ni ya kipekee kwa Tausi. Tausi alishangaa sana wakimwagiwa maua kila ambapo alikuwa anakanyaga. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaonyesha heshima kubwa sana, na mwisho wa safari wawili hawa wakatengana. Tausi alichukuliwa na mshauri mkuu ambaye Tausi alimkumbuka mara moja kwamba ndiye yule mwanamke ambaye aliwahi kuonana naye Songea. Ilikuwa ni miaka mingi iliyopita wakati kijana akiwa anasoma, ambaye huyu aliambatana na wasichana warembo kwenda kwenye makazi ya mfalme, na huku mfalme alikuwa anaelekea kwenye mkutano na wakuu wa majimbo yote, maana tayari muda ulikuwa umeshatimia. Waandishi wa habari kutoka kwenye mashirika makubwa ya habari duniani walikuwa ukumbini, walikuwa wanasubiri kauli ya mfalme Eugene Eric Mbogo wa pili juu ya siku ambayo atamtangaza mtu ambaye atatambuliwa kama mtoto wa mfalme na mrithi wa kiti cha kifalme kwa miaka mingi hiyo. Atatambuliwa kuwa rasmi ni mtoto wa mfalme na mrithi wa kiti cha kifalme kwa miaka ijayo. Na ndio siku ambayo mfalme huyo mpya atachagua msichana mzuri wa kuishi naye atakayemfanya kuwa malkia. Tausi aliongozwa na kupelekwa ndani ya jumba zuri la kifalme na kuingizwa kwenye chumba maalum akiwa na wasichana 10 ambao hawa ungewafananisha na Tausi kwa muda ule ungeshangaa sana ni kwa nini walikuwa wanamhudumia yule mwanamke namna ile, maana wao walikuwa wanaonekana ni bora zaidi kuliko hata huyu Tausi. Ewe malkia mwema, naomba uwaruhusu hao vijakazi wako wakuhudumie kama mfalme alivyotaka, alizungumza vile yule mwanamama mshauri. Na kama ilivyokuwa kwa Eric mwanaye, Mama Bagi ambaye hakuwa anajua lolote lile kuhusu utaratibu wa namna gani ya kujibu, alizungumza tu. Kama amesema yeye basi hakuna tatizo. Karibia watu wote duniani mida hii walikuwa wametega macho na masikio kwenye vifaa ambavyo hutumiwa kupatia habari kama TV, redio, kompyuta pamoja na simu. Na huku alikuwa anaonyesha kwamba walikuwa na hamu kubwa sana kusikia kauli ya mfalme Mbogolendi, na sio raia wa kawaida pekee, hata viongozi wa nchi mbalimbali pia na wafanyabiashara wakubwa na watu mashuhuri nao walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kusikia mfalme atazungumzia kitu gani kwenye kikao kile. Dr. Simon mara baada ya kufika pale hospitalini alikutana na mke wake ambaye huyu alionekana wazi kabisa kutotaka kuzungumza na mumewe huyo. Vipi hali ya Margaret, anaendeleaje? Aliuliza vile Dr. Simon, ikiwa ni njia ya kupima hasira za mke wake zina uzani gani. Kama ungekuwa unataka kujua hali ya Margaret ungekuja mapema kusudi ujue. Wewe uliona muhimu sana kumfuatilia mwizi huko aliko na ukaacha kuja kumwangalia mtoto wa dada yako, alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya chini akiwa anaonyesha kwamba hakutaka kabisa watu wa nje ya ofisi ile wasikie. Mke wangu, mpaka dakika hii Eric hakuna aliyethibitisha kwamba ni mwizi ama pengine anashikiliwa kwa kosa la wizi, hakuna yeyote aliyethibitisha, alizungumza vile Dr. Simon. Hapa mke wake alitulia akiwa anasikilizia tu kitu fulani kama mwiba uliomchoma kwenye moyo wake hivi. Ni kama alikumbushwa kwamba Jafari alikuwa ni jambazi hivi, hata kama yeye sio mwizi. Sasa amekamatwa kwa kosa gani kama sio mwizi? Aliuliza vile mama Irene, na kabla dokta hajajibu lolote, mke wake aliendelea juu kwa juu tu. Na hata kama sio mwizi, hivyo mume wangu namtakia maisha gani Irene wewe?
Yaani kweli kumlea na kumsomesha kote kule hadi nchini India, eti leo anakuja kuolewa na mtu ambaye hata haeleweki, hana mbele wala nyuma? Aliuliza vile mama Irene kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa machungu makubwa kweli kweli. Mke wangu, ifike wakati ujiulize kitu gani kinachokufanya umchukie kijana wa watu? Maana hajawahi kufanya lolote baya, labda pengine unamchukia kwa sababu hiyo. Zaidi tu alikuwa anatuchukulia kama watu wa karibu na ulikuwa unamtumia muda wowote kama vile umempa ajira vile. Lakini hajawahi kabisa kukuomba hata shilingi 100 licha ya kukufanyia kazi zote. Zaidi yeye ndio aliyeokota pesa yangu ile siku na kisha kunikabidhi kama ilivyo. Na bado namuona hafai. Isitoshe pia Irene mwenyewe ndiye aliyempenda, wala hajalazimishwa na mtu yoyote ule. Alizungumza pale Dr. Simon kwa sauti fulani ambayo ilikuwa imejaa busara hivi. Alikuwa anategemea pengine mke wake angemuelewa, lakini ndio kama alikuwa anazidisha petroli kwenye mafuta hivi. Yaani wewe hata sijui ni mwanaume wa aina gani wewe. Yaani unashindwa hata kuelewa maana ya malezi na upendo kwa mtoto. Irene lazima awe hivyo kwa sababu ametokea kumpenda, lakini sio kila ambacho anakifanya mtoto ni kitu cha kuunga mkono. Mwisho wa siku aibu inakuja kwetu na sio kwa Irene mwenyewe. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ambayo sasa ilianza kupanda juu kweli kweli. Mimi niko tayari kabisa kuibeba hiyo aibu ambayo wataisababisha Eric pamoja na Irene. Alizungumza vile Simon kwa sauti fulani ambayo japo ilikuwa bado kwenye upole, lakini ni kama ilikuwa ni sauti ya liwalo na liwe hivi. Na nakwambia kabisa kwamba kama Irene akiolewa na Eric, wakati wanasaini cheti cha ndoa na wewe unasaini taraka yangu mimi, na mali zote tutagawana nusu kwa nusu. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya juu iliyojaa hasira kweli kweli, na kisha alitaka kutoka nje, lakini mume wake akamdaka mkono na kisha kumzuia. Sikiliza mama Irene, yani kwa njia hiyo ambayo unataka kwenda nayo eti kutaka kumchagulia mtoto wanaume majambazi, ukitaka kila kitu nitakupa. Yani hata mimi naanza upya maisha sawa tu, na hiyo talaka utapata. Sitaumia kwa lolote lile kwa sababu ya kuitetea amani ya mwanangu. Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya chini lakini iliyojaa hasira za ghafla kweli kweli, ambaye safari hii alitangulia kutoka mwenyewe na kuchungulia nje ya ofisi. Alikuwa anawatazama wagonjwa waliokuwa wanasubiri kuingia ofisini kwake. Aje mmoja, alizungumza vile daktari na kisha kuingia ndani akiwa anapishana na mke wake mlangoni akiwa anatoka kwa hasira, na wakati ule ule akaingia mgonjwa mmoja. Mama Irene alitembea kwenye korido huku nafsi yake ilikuwa na msuta juu ya kauli ya mume wake kwamba yuko tayari kumwachia kila kitu ili mradi tu mwanaye apate amani. Ina maana kwamba mimi ndiye mwenye makosa kumtakia mwanangu maisha mazuri au? Alikuwa anajiuliza vile mama Irene ambaye alikuwa anajipatia jibu wakati ule ule. Hata kama nimekosea kwa Jafari ndio, lakini si wapo vijana wengi wa maana ambao wanaweza kumhitaji mwanangu na wanaweza kumpatia maisha mazuri, lakini sio huyu mlala hoi. Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anatoka katika eneo hilo la hospitali na kuelekea kwenye mgahawa, yani kantini, ambako huko hutumiwa kupata chai pamoja na chakula cha mchana siku zote. Akiwa njiani aliona watu wengi wakiwa busy tu na simu zao, lakini pale pia alipofika mgahawani aliweza kuona watu wengi sana wakitazama TV. Hapakuwa na sehemu ya kukaa, watu walikuwa wamesimama tu wanatazama TV. Kwani leo kuna kitu gani kwenye TV? Alikuwa anajiuliza vile mama Irene huku akiwa anatazama kwenye TV akiwa amesimama mlangoni. Akaona ni matangazo live kutoka Mbogolendi, matangazo ambayo mfalme alikuwa anahutubia baraza la wakuu wa majimbo ya nchi yake. Mama Irene akaona kwamba haikuwa na maana kwake, maana hakuwa na uwezo wa kuhudhuria. Kwa ufupi ni kwamba aliona kwamba ilikuwa ni habari ambayo haikuwa na faida kabisa kwake, kutokana na kwamba hakuwa na ngazi hata kumsogelea huyo mtu ambaye atakayetangazwa huko Mbogolendi. Ningekuwa nakaa huko ningetoa hata rushwa mwanangu achaguliwe na mtoto wa mfalme. Alikuwa anawaza vile mama Irene wakati anaelekea kwenye kantini nyingine tu. Kantini ya pili nayo ilikuwa ni vile vile. Hapo mama Irene akaona kwamba hakukuwa na umuhimu hata wa kuagana na mumewe. Aliondoka zake na kuelekea kwenye gari na kuondoka kabisa eneo lile kuelekea nyumbani, ambako huko alikuwa anaamini kwamba anaweza kula chochote ambacho alikuwa anahitaji na pengine atazungumza na mtoto wake ili kusudi kumshawishi aachane kabisa na mawazo juu ya Eric. Hasani alifanikiwa kumtumia ujumbe Dr. Simon, na dakika chache baadaye walikuwa wameshafika kijijini Liwena na kuwakuta wazazi wa Tausi ambao licha kwamba walikuwa na umri mkubwa, lakini maisha yao yalikuwa ni duni sana. Sisi ni marafiki zake na babake na Eric mume wa Tausi. Amefurahi sana kukutana na Tausi na baada ya kupotezana kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo yeye pamoja na Tausi wametuagiza tuje kuwachukua ili mkatembee huku wanakoishi. Hiyo ilikuwa ni gia waliokuwa wameingia nayo akina Hasani kule kijijini. Mbona tuliambiwa kwamba ni mtu wa hovyo hovyo tu? Anawezaje kuwa na marafiki wazuri kama nyinyi?
Alishangaa sana mamake na Tausi, wapelelezi watatu na Bwana Hasani walishika kidogo. Ni nani alikuambia hivyo? Aliuliza vile Bwana Hasani. Ni wifi yangu, na tena hivi yuko huko huko kwa Tausi, tunamjua wenyewe, alizungumza vile mama Tausi. Na mpaka hapo yule mpelelezi aliyekuwa na mfalme nyumbani kwa mama Bagia akawa ameshapata majibu ya kuambia wenzake wakati wanawasubiri baba Tausi pamoja na mama Tausi. Yani kumbe yule bibi sijui ana roho gani yule. Yani wale inabidi tukawafukuze kabisa mara moja, maana mfalme alisema kwamba tukianza ukarabati asibakie mtu kabisa pale. Alizungumza pale yule mpelelezi kwa sauti ya chini kabisa, na hata watoto ambao walikuwa wanacheza na chogo wakiwa wanashangaa gari hawakuweza kabisa kusikia. Hapo ilichukua kama nusu saa kwa wazee wale wawili kujiandaa, na kisha safari ya kwenda mjini ilianza. Na kwa muda wote Hasani alikuwa anatazama tu simu yake kama utakuwa umeingia ujumbe kutoka kwa Dr. Simon kwamba alikuwa ameelewa kile ambacho alikuwa amemwambia. Irene alijitazama miguu yake akiwa analinganisha na sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kuingia, akaona kwamba hata haikuwa inafanana. Akatazama kushoto na kulia, pengine kungekuwa na sehemu ya kunawa miguu, maana alikuwa amechafuka kwa vumbi, lakini hakukuwa na maji wala bomba la maji. Akaona kwamba ilikuwa ni bora sasa avue viatu na kujipangusa zaidi vumbi, maana ilikuwa ni lazima aingie mle ndani, sehemu ambayo alikuwa ameelezwa kwamba Eric anaweza kuwemo mle ndani. Lakini ile tu anataka kuvua viatu, akasikia sauti ya msichana ikimwambia, hapana, usivue viatu. Hapo Irene akainua uso wake na kumtazama yule mwanamke ambaye alikuwa anahisi kwamba alikuwa na nia mbaya na yeye, pengine labda alikuwa anataka kumwaibisha kwa kuwa alikuwa na ustaarabu mbaya wa kuchafua lile zulia jekundu zuri mbele yake. Irene akamwona msichana mmoja mrembo sana akiwa amesimama mbele yake, ambaye huyo ukiachilia mbali gauni lake refu ambalo alikuwa amevaa, lakini pia alikuwa amevaa vitu vya thamani kubwa sana kama vile bangili, heleni pamoja na mikufu. Hapo Irene akamtazama kwa mashaka sana yule msichana. Gani kama huyo msichana anaishi na Eric si ameshanisaliti tayari. Hapo Irene akaingia ndani akiwa anampita yule msichana bila hata kusalimiana naye. Ghafla Irene alitoka kwenye sebule kubwa sana lililokuwa na vitu vya thamani kubwa. Alikuwa anamuona Eric akiwa amelala tu kwenye kochi, amezungukwa na wasichana warembo ambao hawa walikuwa wamevalia nguo za ndani peke yake, na wengi walikuwa wanamshikashika mwilini mwake kama vile walikuwa wanamfanyia massage hivi. We Eric wewe, alijaribu kuzungumza vile Irene, lakini sauti yake ni kama ile mezwa na upepo, na hapo alishtuka kutoka usingizini pale pale. Dada, nimekuandalia chai. Irene aligeuza kichwa chake na kutazama upande wa mlangoni. Alimuona dada wao wa kazi akiwa amesimama tu pale mlangoni. Akasema nakuja. Alizungumza vile Irene na dada wa kazi akatoka akiwa anamwacha Irene akiwa amejilaza kitandani tu, ambapo hapo hakukaa sana. Aliingia bafuni kuoga, na huku alikuwa anawaza maana ya ile ndoto ilikuwa ni nini. Ilikuwa imejirudia mara ya pili leo. Dakika 10 baadaye alikuwa sebuleni tu anakunywa chai, na huku alikuwa anawasha TV, ambapo alikutana na matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye ukumbi wa wajumbe wa majimbo ya huko nchini Mbogolendi. Mfalme wa nchi hiyo Eugene Eric Mbogo alikuwa anazungumza na wajumbe wa majimbo ya nchi yake. Nikipata uwezo nitakupeleka Mbogolendi. Na Irene alikumbuka maneno ya Eric mara baada ya kuona ile habari kwenye TV. Akaichukua simu yake na kisha kujaribu kuipiga simu kwa Eric, lakini simu ile bado ilikuwa haipatikani tu. Alitulia na kuangalia ile habari kutoka kwenye nchi ambayo yeye alikuwa anatamani sana kufika huko katika maisha yake. Kuanzia sasa ninatangaza kwamba kuanzia leo sherehe za kumtangaza mtoto na mrithi wa mfalme zimeanza rasmi, na kilele chake kitakuwa ni siku 2 zijazo, yani kesho kutwa. Sherehe hizo zitaendelea kwa wiki moja. Alisikika vile mfalme akiwa anazungumza, lakini hakuishia pale. Katika maadhimisho hayo nitamtangaza mke wangu ambaye atatambuliwa kama Malkia wa Mbogolendi, na pia nitamtangaza mtu ambaye atakuwa ni mrithi wangu hapo baadaye, ikiwa ni pamoja na kuchagua mchumba ambaye atakuja kuwa mke wake. Alizungumza vile mfalme, na huku ukumbi ulilipuka kwa shangwe kubwa kabla ya kumaliza kwa kuzungumza. Karibuni sana wasichana wote wenye sifa, mje mkutane na mtoto wa mfalme. Karibuni sana wageni kutoka kila kona ya dunia kuja kuangalia sherehe hizi ambazo ni kubwa na muhimu sana katika nchi yetu. Irene alishusha pumzi ndefu, maana ni kama ile habari ilimkumbusha Eric ambaye alikuwa anapenda sana kumuita mfalme, naye alikuwa anapenda sana kumuita Malkia pia. Eric amekupeleka wapi mpenzi wangu jamani? Ndio kwanza penzi letu lilikuwa linachanua, sasa limepotea ghafla tu. Yaani ni kama limepatwa na jua kali la saa 8 ya mchana. Alikuwa anawaza vile Irene, na wakati ule ule akasikia mungurumo wa gari nje ya nyumba yao. Akainua kichwa na kuchungulia dirishani. Lilikuwa ni Toyota Wish ambalo leo lilikuwa limetumiwa na mama yake.
Eric alikuwa katika wakati mgumu sana. Alikuwa amefanyiwa kila kitu ambacho alikuwa anataka na wale wanadada warembo, na kwa alikuwa anapelekwa mezani akiwa anaambatana na wasichana wa mwaga maua na wale walinzi wawili waliokuwa na mili ya nyumba wale, na alikuta vyakula ambavyo aliambiwa kwamba ni kifungua kinywa, vyakula ambavyo yeye hajawahi kabisa kukutana navyo hata kwenye sherehe ya sikukuu hivi. Lakini Eric licha hayo yote ambapo alikuwa anapewa heshima ya hali ya juu sana, mawazo yake yote yalikuwa juu ya Irene tu. Moja, alikuwa na uhakika mpaka sasa Irene hajui kwamba yeye yuko wapi na alikuwa anafanya kitu gani. Lakini pili, hakuwa na uhakika kama Irene bado alikuwa ni mpenzi wake ama alikuwa ameshaamua kuachana naye kabisa mara baada ya kuambia kwamba yeye alikuwa ni mwizi. Maana hata mama yake, mama Irene, pia alikuwa anaonekana kutokupenda kabisa mahusiano yao. Lakini tatu, baba yake yani mfalme alikuwa anaonekana kutokuunga mkono kabisa yeye kuwa na mwanamke kutoka nje ya nchi yake na kutaka achague msichana wa pale pale Mbogorendi. Lakini japo kulikuwa na wasichana wengi na wazuri, Eric hakuweza kabisa kuwalinganisha na uzuri ambao walikuwa nao mpenzi wake Irene. Lakini kuhusu mama yake Eric, alikuwa na uhakika kabisa kwamba lazima baba yake atawasiliana naye na kujua yeye yuko wapi na pengine kumleta kule kule ambako yeye yupo. Kwa ufupi, Eric alikuwa katika wakati mgumu mno, na alikumbuka pia wakati wapo kule shambani ambako kwa mara ya kwanza kabisa waliweza kuonjeshana utamu wa mume na mke. Hapo Eric akajikuta akiwa amekosa hamu ya kula kabisa kiasi kwamba hata vijakazi na walinzi wake waligundua swala hili. Walizania kwamba pengine kile chakula kilikuwa na kasoro, maana Eric alikula kidogo sana akainuka na kisha kuondoka akarudi chumbani mwake. Hapo wahudumu wa chumba kile cha chakula wakaita wapishi na kuwaeleza kwamba mtoto wa mfalme, yani mwenye kijana, alikuwa ameshindwa kabisa kula. Hapo sasa ukazuka mtafaruku wa wasiwasi wa wapishi wakiwa wanahofia kwamba watapoteza kazi na pengine watauzia jela kabisa. Maana mara moja waliitwa wapelelezi pamoja na watu wa usalama wa taifa kuja kushuhudia swala hilo. Dr. Simon akiwa anaendelea tu kuwatibu wagonjwa wake kule hospitali, huku akiwa anawaza hili na lile juu ya mambo yaliyokuwa yanatokea kwenye familia yake, hasa hii tabia mpya ya mke wake. Alikumbuka kwamba alikuwa hajatazama simu yake kwa muda mrefu, na mara nyingi wanafanya vile akiwa anahudumia wagonjwa. Ndipo alipoitoa simu yake na kisha kuitazama, alikuta kulikuwa na miskolu kadhaa na jumbe kadhaa. Alizikagua haraka haraka na kuona kwamba zilikuwa ni jumbe za kawaida tu ambazo hizi hazikuwa na haraka hata ya kujibiwa, kasoro jumbe moja tu ambayo hii ilikuwa imetoka kwa mtu ambaye alikuwa amemsevu kwa jina la Hasani wa Ubarozi. Dr. Simon alifungua ujumbe ule kwa pupa wa kihoro kweli kweli. Aliusoma na kisha kujikuta akiwa na tabasamu kidogo. Hapo alimaliza na kumwandikia mgonjwa aliyekuwa mbele yake na kutoka nje. Samahani jamani, kuna dharura kidogo na kuja sasa hivi, alizungumza vile Dr. Simon akiwa na waga wagonjwa waliokuwa wanasubiria zamu ya kuingia kwa dokta huyo, na kisha yeye mwenyewe alitoka mbio mbio kuelekea kwenye maegesho ya magari. Aliingia kwenye gari lake lile la Irene mbio mbio na kuondoka kuelekea nyumbani, na huko maneno ya ule ujumbe kutoka kwa Hasani yakijirudia kichwani mwake tu. Dokta, uwe na amani kabisa. Eric amepelekwa Mbogolendi na kwa mengine yote tutawasiliana baadaye. Ukweli dokta alikuwa anaamini kwamba ujumbe ule ungetosha kabisa kumtuliza mwanaye Irene, na alikuwa anasubiri taarifa zaidi kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Lakini Dr. Simon alishangaa kichaa cha mke wake kufikia hatua ya kusema kwamba kama Irene ataolewa na Eric, eti basi hata wao pia watakuwa wamefika mwisho wa ndoa yao. Sijui hata amepatwa na kitu gani huyo mwanamke. Alikuwa anawaza vile Dr. Simon kabla hajaona kuna gari moja linampita kwa kasi, na huku mtu ambaye alikuwa amekaa upande wa kushoto wa gari hilo alikuwa anamuonyesha ishara ya kusimama hivi. Japo mwanzo alishangaa kidogo Dr. Simon, lakini mshangao uliisha mara baada ya kulitambua lile gari kwamba lilikuwa ni gari la rafiki yake ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu hapa mjini Songea, yani alikuwa ni Bwana Kidenya. Hapo Dr. Simon akasimamisha gari lake pembeni ya barabara nyuma ya gari la Bwana Kidenya ambalo lilikuwa limesimama kabla yake. Bina maana honi zote zile hukusikia kabisa dokta? Aliuliza vile Bwana Kidenya mara baada ya watu wawili kushuka kwenye magari yao, na huku Kidenya alikuwa anamwacha mke wake ndani ya gari tu. Ah, Bwana Kidenya, si unajua tena sisi binadamu tunaposongwa na jambo akili inakuwa kule ambako naelekea tu. Vipi, kuna usalama lakini? Aliuliza vile Dr. Simon, na Bwana Kidenya alionekana kuwa alikuwa na jambo fulani muhimu sana la kumwambia. Usalama upo, lakini kuna jambo uliniuliza siku chache zilizopita kuhusu Jafari kwamba ana mahusiano na kijana wako. Aliuliza vile Kidenya kwa sauti fulani ya utulivu hivi. Je, Kidenya atakuwa na habari pia kuhusu Eric kule Mbogolendi, ama alikuwa amemsimamisha tu kuhusu habari za Jafari kukamatwa kwa kesi ya ujambazi? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix.
Na hapa ni Simulizi Mix.